Huwezi amini, hapa ni hospitali. Kinachofanyika hapa ni mipinduko tu. Hawa ni manesi wanamhudumia mgonjwa kwa kumuongezea huduma nyingine hii. Basi huyu nesi anafanya hivi, anaitwa Sister Sensia. Sister Sensia amemfanyia hivi mgonjwa mpaka akakata roho. Anakuja kushtuka, mgonjwa hajielewi kabisa, tayari ameshakufa. Hapa na paniki kinoma, inabidi atoke pale spidi katika kile chumba. Na huku taarifa zinamfikia Matron. Matron anauliza shida imekuwa ni nini au ni uzembe wao mpaka mgonjwa anafariki. Yule mgonjwa alikuwa na tatizo la moyo, itakiwa mmuangalie mapema kabla ya kumfanyia matibabu yoyote. Huu uzembe uzembe mwingine utasababisha tuharibu hospitali. Hapa ni Matron anawamind manesi wote kwa uzembe uliofanyika mpaka ule mgonjwa amefariki. Matron anafahamu kwamba uzembe wa masista ndio uliofanya mgonjwa mpaka amefariki, kumbe kuna kitu kingine nyuma. Basi aliwamind na kuwaambia kabisa wasirudie makosa, na aliyefanya hivi alibaki anawaza kishenzi ni huyu sister. Sasa tabia yake ni hii hii. Kuna huyu mgonjwa mwingine hapa yuko wodini, kama kawaida yake anamfanyia huduma zile zile ambazo alikuwa anafanya, na huyu mgonjwa hali yake imeshakaa sawa, ila hataki kabisa kutoka pale hospitali. Matroni anakuja kumuuliza apewe ruhusa ya kuondoka kwa kuwa hali yake inaonekana iko sawa, ila mwamba anagoma, anajua anachokipata kwa Sister Sensia. Mwamba anaomba aendelee kukaa hapa kwa muda fulani afu ataondoka tu. Basi Matroni alikubali, na hii ni siku nyingine tena Matroni anakuja kuwa mind hawa, taarifa za wagonjwa zinakuja wana tabia mbovu. Wakati na mind kila mmoja anaanza kujitetea. Sasa kuna huyu sister mwingine ambaye Matroni amekuwa akimwamini sana. Wakati hao wengine wanajitetea, Matroni akasema kwamba nakuamini sana wewe Rose, najua huna tabia mbaya, lakini hawa wengine watatu siwaamini kabisa, na nikija kugundua tabia zenu na nikathibitisha, basi kazi hamna tena. Basi Matroni akawaacha hao watatu, huwa ndio michezo yao, lakini kuna huyu mmoja basi hawampendi kwa sababu hayuko kwenye kampani yao. Wakamsonya wakatoka nje, wakaanza kujadiliana kwamba mchawi wao atakuwa ni Rose, na siku nyingine watamfundisha adabu, kwani atakuja kuwaharibia michongo yao yote kabisa. Na hiki kitu wanakifanya kama kujiuza kwa wagonjwa ili wapate pesa zaidi. Sasa hawataki kabisa kukiacha kwa sababu wanatengeneza pesa nyingi sana. Hawa wamefanya hospitali hapa kuwa kama dangulo, na hawa mpango wao ni kuja kumharibia Nesi Rose. Huku tunamuona Rose akiwa na mgonjwa ambaye anamhudumia kwa uzuri sana. Baada ya mgonjwa wa Nesi Rose kusinzia, anaingia huyu sister mwingine ambaye anaitwa Sister Glory. Sister Glory anachokifanya, anakula chakula chote cha ule mgonjwa ambaye ni mgonjwa anahudumiwa na Sister Rose, ili tu waje wamharibie Sister Rose. Basi baada ya hapo akaamua kutoka zake ili ionekane Nesi Rose amekula chakula cha mgonjwa. Sasa kuna huyu mgeni mwingine ambaye tunamuona anaingia. Amefika hapa mapokezi, akaelekezwa mgonjwa wake yuko wapi. Basi huyu hapa ni mgeni wa yule mgonjwa ambaye anahudumiwa na Nesi Rose. Sasa huyu mgeni anashangaa kuona chakula hamna kabisa. Anamuuliza mgonjwa wake. Mgonjwa wake anaeleza kwamba yeye hajui chochote kilichotokea kwa sababu alikuwa amesinzia. Sasa hapa huyu maza alianza kuwaza kinoma. Alitafuta kabati zima, hamna chakula hata kimoja, na kibaya zaidi mgonjwa ana njaa. Basi alikuja kuuwasha moto huku. Sasa hapa anajaribu kupiga kelele, Nesi Sensia naye akaanza kumind, punguza sauti, kuna wagonjwa wengine. Lakini umaza alimind sana, anataka dokta aje kumcheki mgonjwa wake na amjibu kwa nini chakula chake cha mgonjwa kimeliwa. Sasa hapa anayechanganyikiwa ni Rose, hao wengine hata hawawazi, na wao wanamfokea sana huyu maza. Na huyu mama hakuishia tu hapa, alienda kuripoti kwa Matroni na akampiga biti sana Matroni kwamba kinachofuata hapa ni kwenda kusema kwa polisi kwamba hii hospitali imekuwa na mambo ya ajabu sana, wahudumu wanaofanyia mambo ya ajabu sana wagonjwa. Na hapa Matroni alijitahidi sana kumuomba samahani. Sasa Matroni kichwa kinamuuma sana kuhusiana na hawa manesi, ilibidi aende akawaite, na hapa wakaingia katika wodi ya mgonjwa yule aliyeliwa chakula chake. Basi hapa anamuuliza ni nesi gani kati ya hawa anayemhudumia. Kidole kikaenda kwa nesi Rose. Sasa baada ya Rose kukubali, mama wa mgonjwa aliinuka na akamchapa kofi Rose. Ugomvi ulitaka kuwa mkubwa, lakini maza walimtuliza akatulia. Matron akaondoka na manesi wake. Matron alimuita Rose na kumwambia kwamba kama angekuwa na shida ya pesa ya kula angemuita na kumuomba, lakini Rose akasisitiza kumwambia mama, mimi sijafanya hivyo, kwa nini nifanye hivyo? Nawezaje nikakuamini Rose? Matron alionyesha kabisa kutomwamini Rose na alivunjwa moyo sana na Rose, kwani alikuwa anamwamini kishenzi, na ukweli ni kwamba Rose hajafanya chochote, waliomfanyizia ni wale manesi ambao wanamchukia kinoma. Matron akamwonya Rose kwamba ikitokea tena nitakufukuza katika hiyo hospitali yangu. Rose alilia kishenzi. Sasa hapa hawa watatu, kuna huyu mmoja Sister Sensia, yeye hakuhusika kabisa kwa mimeo matendo waliowafanya hao wenzio wawili. Aliwamind kwamba mwenzao anapata adhabu kwa kitu ambacho hajawahi kukifanya, lakini hawa hawakutaka kabisa kumsikiliza Nesi Sensia, na hawa wawili wakaanza kukataana, kila mmoja anamtupia mpira mwenzie. Basi Nesi Sensia akaamua kuwaacha na kuondoka zake. Basi Nesi Rose aliishi kwa tabu sana, aliishi kwa majonzi sana baada ya ile tukio. Akajaribu kuwaambia wenzie kwamba Mungu atawalipa kwa hichi mlichonifanyia, najua ni nyie tu, ila Mungu ndiye atakayewalipa. Basi hawa wakabaki tu wanamcheka, kwani misheni yao imekubali. Basi kama kawaida, Nesi Glory tena tunamuona akiwa anaelekea taratibu kama kwenye wodi hivi. Baada ya kufika wodini, anamkuta huyu mgonjwa akiwa amelala hapa. Basi kamfuata kwa njonjo kinoma, na huyu mgonjwa akawa anafurahi kweli kumuona Nesi Glory. Basi bila kupoteza muda, Nesi Glory anamchomoa mkanda taratibu, na mzee akiwa anafurahi kinoma, mbuzi kafia buchani. Sasa kabla ya yote, huyu mgonjwa akamuuliza Nesi Glory akaunti namba yake, na Nesi Glory akaanza kuitaja haraka haraka, mama akamtumia pesa ya kutosha. Sasa kabla mambo hayajaanza kuchemuka, anaingia nesi mwingine hapa, anamtagaga kweli huyu mgonjwa na anaamini ndio mbaba wake. Basi alimind kinoma, kwa nini anamchukulia mwanaume wake. Huu ugomvi unakuwa mkubwa hapa. Huyu mama anaanza kulalamika, tuache tufanye basi hata kidogo, afu mtaendelea na magomvi yenu, lakini huu ugomvi unawatoa nje. Basi kijamaa kilibaki.
Kinalalamika kishenzi, akijaonja tunda na kisha toa mpunga mapema. Huku hawa wakaenda nje huku wakaanza kugombana kinoma, kila mmoja anamtaka yule mwanaume. Wakati ugomvi unaendelea, Nesi Rose tena anafika, anauona ule ugomvi, anajaribu kuwauliza shida ni nini, lakini hawa wakaanza tena kumfokea. Nesi Rose aliyesikia yote akaanza kuwaza kichwani, hawa wanafanya nini na mgonjwa? Na leo ni siku ambayo mke wa yule mgonjwa anakuja hapa hospitali akiwa na hasira kinoma, anamkuta mume wake akiwa hana habari hata ya kutoka. Mke ilibidi ambebe kwa hasira sana, akaforce ili atoke naye. Ugomvi ulikuwa mkubwa sana pale hospitali. Basi hawa wakaanza kujadili hapa kwamba ATM yao imeondoka, kwa hawatakuwa wanapata pesa tena. Sasa walianza kulaumiana kwamba kuna mmoja alikuwa anachukua mwanaume wake na mwingine naye analalamika kwamba yule alikuwa ni mwanaume wake. Walianza kumgombania hapa, na hapa walipata mgonjwa mwingine hapa. Basi huyu mgonjwa yeye ni kimoja chali, kashikoshiko tu hapo, bado hajamaliza mwamba kikamtoka. Hao walianza kumind kinoma. Jamaa akaanza kujitetea kwamba yeye waga cha kwanza kinawayo tu, ila cha pili watajuta wao. Manesi wakamuona huyu mzushi, wakaamua kuondoka zao. Na leo huyu ni daktari mpya analetwa hapa ili kutambulishwa manesi wake. Sawa, baada ya kumuona kila mmoja akaanza kumtamani. Daktari alijitambulisha sana kwamba anaitwa Dr. Kelvin na atakuwa hapa nao kwa ushirikiano mkubwa sana. Wakati anaendelea kujitambulisha, huku Cynthia, Glory na mwenzie wanaendelea kumtamani kinoma. Hao akishaona mwanaume akili zao zinaenda mbali sana, na hapa wanakuwa wanamjadili kwamba alivyo handsome, kila mmoja anataka kulala naye, lakini hawa wawili huwa ni kwamba oh, hawezi kukaa wajadili na wasipishane. Wakaanza kugombana kwamba yule ni mwanaume wangu, lazima awe wangu, na huyu mwingine naye akawa anataka kwamba yeye ni mwanaume wake yule, kwa amuache. Na hapa anayezungumziwa ni Dr. Kelvin, na huku Cynthia naye akawa anamuwaza sana Dr. Kelvin, kanafikiria namna ya kuwashinda hawa manesi wengine ili amchukue Dr. Kelvin. Basi kila mmoja wakimtoa Nesi Rose, wote wanakuwa wanamuwaza sana Dr. Kelvin, kila mmoja anamuwaza kwa nafasi yake. Na hapa ni Cynthia anaingia taratibu katika ofisi ya Mr. Kelvin. Basi anajisogeza pale na kusogea kwa Mr. Kelvin. Basi mambo yakawa kama yanaanza hivi, lakini kumbe ni anaota tu, amelala hapa. Nesi Rose anakuja kumshtua, alimind kinoma kwa nini amemuondoa katika ile ndoto. Sasa Nesi Rose akawa anashangaa kwa nini huyu anaota ujinga. Basi huyu Cynthia akaona sio kweli, hii ndoto lazima itimie, akapanga kwenda kwa Dr. Kelvin vile vile kama ilivyokuwa kwenye ndoto. Sasa anafika huku anaanza kujibibisha. Dr. Kelvin alichukia kinoma, akamfukuza kwa hasira sana. Basi baada ya kufukuzwa hapa alikuwa na mawazo kinoma, hana raha kabisa. Sasa hapa Dr. Kelvin akawa anajiuliza maswali mengi, kwa nini hao wengine wana mapepe kinoma, lakini Nesi Rose alivyo mzuri vile, yeye hana mapepe kabisa, yuko tofauti na wao kabisa. Sasa huyu Nesi Glory na mwenzie wanakuja kuingia reception, wanamkuta mwamba mmoja amekaa hapa, bisho kishenzi. Basi wanaanza kujibebisha kwake. Wakati wanajibebisha, mwamba hawasomi, ila wanaanza kumshikashika kinoma. Mwamba naye sio kinyonge, hawa wakamtaka kwamba wampeleke wodini ili wakampe huduma fulani ambayo watafurahi sana, na mwamba akabidi ainuke. Basi wameingia huku wanamshikashika kishenzi, na mwamba huyo hakuwa na tabu kufanya yake. Sasa baada ya kufanya tukio na ule mgonjwa hapa reception, anakuja Cynthia, wanamhadisia kwamba ule mwamba alikuwa anajua kinoma. Basi Cynthia naye akaanza kuwa na tamani ili tu amuonje mshikaji. Basi hao walimtamanisha kinoma Cynthia. Cynthia kichwa kiliwaka, akamwona yeye kumfuata ule mchizi ili afanye yake. Basi naye kaenda kambembeleza mchizi ili apate walichokipata wale wenzie, hakukubali kabisa yani. Basi kwa kuwa mwamba hana hiana, basi aligusa. Leo hapa Dr. Kelvin anaingia asubuhi hapa, anakutana na manesi wote. Sasa kabla hajaingia ndani, alitaka kumuulizia mgonjwa fulani. Basi hao akaanza tena kumshubukia, kumshikashika, kila mmoja anamtaka. Basi dokta akauliza nani anaweza kama amemhudumia mgonjwa aliyekuja hapa jana? Kila mmoja akasema kwamba ni mimi. Sasa hao watatu wote wakawa wanasema wote wamemhudumia yule mshikaji. Basi dokta akamwambia, ah, basi mmefanya vizuri. Si unajua yule ni superstar, hataki kwenda kwenye hospitali ambazo zina watu wengi kwa sababu ya siri yake. Au akauliza siri gani tena? Dokta akamwambia yule huaga anakuja kuchukua dawa, ni mwathirika wa ukimwi. Ah, watu walianza kushtuka wote, wote walianza kuchanganyikiwa, kila mmoja anauliza HIV, HIV vipi? Kila mmoja alianza kutetemeka, wote wakawa wanajua kabisa hapa wameisha wote, kwa sababu wote aliwagusa isipokuwa Rose tu. Basi dokta akawa anashangaa kwa nini wote wanaumia hivi, imekuwaje? Lakini baada ya kugundua kwamba hawa walikuwa wanafanya mapenzi na wagonjwa, ilibidi wawafukuze katika hospitali ile. Walijitahidi kulia sana, kuomba samahani, lakini hakuna msaada wowote ambao wanapewa. Matron aliwafokea kinoma, foka sana. Na hapa Rose anajaribu kuwafariji, hanaga roho mbaya kabisa, lakini hawa wanamkataa, wanajua ndio mchawi wao. Hakika mwisho wa ubaya ni ubaya. Hawa walifukuzwa na hawana pa kwenda kokote. Na leo Rose mchizi, Mr. Kelvin anamfata na kuanza kumpa maneno mazuri kinoma kwamba anampenda. Na picha yetu inaisha hapa. Hawa jamaa wanaingia kwenye penzi kati ya Mr. Kelvin na Rose. Kama umependa ngoma hii hapa, basi usisahau kusubscribe. Mimi ni nareta wako Buda Aid.